Asante wewe ambao umeichagua Rob One TV na kuamini kuwa ni kituo tosha cha kukupa wewe information za boxing. Of course tumejikita sana kwenye boxing na tunachokupa kinahusiana sana na boxing. So nipo na machampion as you see, na wamewasindikiza wenzao kuja kupima uzito kwa ajili ya fight ya kesho. Wanaamini waliowasindikiza ni wazuri zaidi, ndio maana wanaweka nguvu kubwa sana kuwa support. Mi siwezi kudisappoint sana kwa sababu ili tufike lazima tuwe na wenzetu, na wenzetu wameamua kuwasindikiza wenzao ili waje kucheza kutimiza ndoto zao. Na mimi naomba niwe miongoni mwa wao kuwasindikiza katika safari ya kutimiza ndoto zao. Nipo na ALEX KACHELEWA, champion, mwamba fulani hivi ambaye ameshafanya vitu vingi kwenye ulimwengu wa masumbwi. So nikisema ALEX KACHELEWA, ili jina sio geni, huenda umeshalisikia sikia Azam Azam wapi huko. Mwamba anapigana fight za kioo sana. Huku chini unaweza usimpate sana, ila kwenye fight za video unamkuta sana. So Kachelewa, inakuwaje kwanza brother?
Fresh bwana, vipi?
Za siku mbili tatu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kipi unafurahia kwa sasa hivi Kachelewa huyu unayezungumza naye? Nini ambacho unakifurahia kutoka kwako?
Hofu ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ya pili, mafanikio ninayopata katika boxing.
Okay. Hivi boxing na mafanikio?
Ya, napata kidogo, unapata tofauti na zamani.
Usiniambie. Na unataka uniambie kuwa kuna namna ambavyo ukiukazia huu mchezo unaweza ukafanya kitu kikubwa?
Unafanya kitu kikubwa sana, tena sio kidogo, kwa sababu mapromota wamekuwa wengi sana sasa hivi, alafu zile kona kona, udanganyifu wa zamani umepungua kiasi chake.
Wewe ni udanganyifu gani ambao ulishawahi kukutana nao kwenye fight ukasema da, sasa hivi na zamani ni tofauti, kuna nini kishawahi kukukuta labda?
Yes, unakutana na promoter, una sign contract kama kiasi fulani mlisaini, mlikubaliana kwenye mkataba, si ndio? Unaenda kupigana kwenye fight, ukitoka mlangoni unamfuata promoter akupe pesa yako, hayupo, kachimba.
Kachimba. We.
Yote kwa sababu ilikopo uangalifu ulikopo hamna sana kwenye boxing, yani kwamba kinachofanyika kinaendelea, yani hamna mtu anaye
Kwani mgoja kwanza. Mikataba ilikuwa inasemaje? Au kulikuwa hamna mikataba?
mikataba ipo, lakini mfuatiliaji hamna, yani unapewa mkataba sawa, una saini. So tuseme fight kubwa kama fight hizi ndogo, kipindi hicho una saini mkataba, hela ndogo sawa, unajikamua, unafanya mazoezi, maandalizi makubwa tofauti na kiasi unachokipata.
Hizi ndogo za huku chini. Okay.
Mwisho wa siku katika fight unapigana, promoter unaenda mlangoni hayupo, na unakuta sio peke yako, kuna mabondia zako labda wanne watano mmekaa hapo
Unaanza kukiwasha. Of course na fight moja nishawahi kwenda, imefika wakati wa main card ipande, ile main card iliahidiwa mkanda bwana.
ndio
Mkanda haupo. Promoter akashika mic akasemaje? Wewe nyie nini? Mkanda kuvalishwa ile urembo tu, nyie piganeni hapa tunaandika kuwa mnapigania mkanda fulani. Kuna bondia mmoja mimi nilimsifu sana kwa sababu alionyesha kukomaa kiakili. Mwamba aligoma kupanda.
ndio
Ila mwenzie naona alikuwa tayari, ila kuna mwamba mmoja alisema kama hapata kuwa na mkanda mimi hapa nimesaini kwa ajili ya mkanda.
pigana haki yake
Poa, kilichotokea walikuja mashabiki wakasema tumetumia gharama nyingi, turudishie hela zetu. So unavyoniambia hivyo najaribu kuvuta picha nikumbuke namna gani inakuwa ni ngumu sana.
ya ngumu.
Lakini unahisi pale shida ni promoter au shida inakuwa ni nini mpaka anashindwa kuwalipa?
Yani promoter akishaona pesa mkononi ile alokopo nayo na mabondia waliomzunguka haitoshelezi kwake yeye wala kwa mabondia, anaamua kuchimba.
Kuchimba.
Ukikuta hapo, ukikuta labda akalipia commission, kashalipia ulingo, ukumbi, si ndio? Au hajalipa katika ukumbi, ulingo, anataka akishamaliza fight atoe hela ukumbi, hela ulingo,
Anategemea, wanasema anategemea gate collection.
gate collection. Sasa unakuta gate collection mashabiki wanakuja mule.
Ni wachache.
Hasa ndo changamoto nyingine inakuja vipi? Bondia upati mechi kama una watu, lazima uwe na watu.
Kwa lazima upeleke watu.
Sasa unakuta
Hebu ngoja kwanza nielewe. Yaani bondia upate mechi lazima uwe na watu vipi yani?
yani kama hujajitengenezea tayari jina, unajitafuta. Mapromota wanataka uje na watu ambao kwamba wewe wanakupa mechi, lakini na wewe unawaingizia pesa.
Win-win situation.
Yeah.
Yaani kuwa kama nitakulipa 200,000, ile 200,000 yako pale either nusu urudishe au ikiwezekana yote irudi pale watu wako wailete.
He, na wewe yeah. Ndio maana mapromota ambao hawategemei sponsor labda Azam TV nini kama hao wanategemea gate collection. Sasa unakuta bondia anakupigia simu, bwana, nataka nikupe mechi, utaniletea watu wangapi?
Hiyo nao neno.
Umeona inakuwa changamoto upande mwingine, utaniletea watu wangapi? Sasa unakuta bondia, unakuta ndo unaanza, Hauna watu.
Hauna hao watu.
Nao hiyo inakuwa changamoto upande mwingine.
Wewe na wewe utaniletea watu wangapi huko? Hakuna mechi hapa kama hauna watu. Hii unahisi ndio maana imesababisha mabondia wengi wamehamia Manzese na Mabibo, kwa sababu ukiangalia mabondia wengi wanakimbilia Manzese. For example, mabondia ambao mimi nawafahamu ambao hawakuwa Mabibo. Hebu ngoja. Said Mkola mwanzo alikuwa anakaa Mabibo kweli?
Alikuwa anakaa maeneo kama njia ya kwenda Tegeta, Bunju,
Kama njia ya kwenda Tegeta huko. Lakini sasa hivi Said Mkola kaja Manzese.
yupo Manzese. Yeah.
Na ni wengi wengi, sio mmoja, na mabondia najua wengine hadi walikuwa mikoani. Mimi na bondia nikutana naye Mwanza huko.
Kaja.
Ah, blaza nisaidie, unajua mimi na kipaji.
Umeona?
Siku mbili tatu, mwamba yupo, uko wapi? Naishi Mabibo. Nikajiuliza hii Mabibo ni nini? Unahisi kwa nini mabondia wengi wanakimbilia Mabibo na Manzese?
Ndio. Kiwasiliana ya ngumi, yani historia. Yani Mabibo ndo tuseme uanzilishi wa ngumi. Zamani walikuwa panasema Keko, Mabibo, Manzese.
Kuliko Keko? Okay.
Sasa mapenzi sasa hivi yamekuwa Manzese, Mabibo sana sana kwenye boxing. Kwa sababu asilimia nyingi wewe mwenyewe umeshatembea kwenye mapambano mengi.
Okay.
Hata tuseme kesho. Unajua ngumi zikiandaliwa Manyara tofauti na sehemu nyingine yoyote.
Of course.
Yote ukoo ni ule ule unatokea wapi?
Manzese na Mabibo.
Wilaya Manzese na Mabibo. Sasa unakuta ikiandaliwa sehemu nyingine inakuwa tofauti. Yaani ule wingi wa watu unakuwa unapungua kwa sababu upendo wa ngumi sehemu hizo hakuna. Lakini kule ngumi wanazipenda kwa dhati.
Okay.
Ndio maana yani unakuta mama, mtoto, mzee, yani wote wanazipenda ngumi. Kwa mashabiki wapo.
Kachelewa una familia?
Mama
Kwa maana ya mke labda na watoto?
hapana.
Bado hujaoa?
Bado.
Okay, na ni nani ambaye ni ndugu yako unayempenda sana? Labda mdogo wako ambaye unampenda sana?
Mimi ndugu zangu wote nawapenda sana.
Ni ndugu yako gani ambaye alishawahi kuja kuangalia fight ukiwa unapigana alafu ndani ya nafsi yako ukatamani asije tena, yani isije kutokea tena unapopigana akaja? Yeyote, iwe mama iwe baba, yeyote ambaye alishawahi kuja, yani labda reaction yake ilikufanya usitamani tena kumuona akija.
Sijai kukutana na tukio hilo, ila mama yangu huwa anaangaliaga kwenye TV.
Hajawahi kuja live.
Hajawahi kuwa live na anaogopa kwanza kuja live.
Okay. Unahisi anaogopa nini?
Ila kwenye TV ananiangalia.
Unahisi anaogopa nini?
Unajua mimi mtoto wake, unajua mtoto kwa mama hakui.
Hakui, of course wanasema. Kachelewa, mimi natamani nijue wewe ni bondia ambaye unaenda pale juu.
Ndio.
Ukiona bondia aliyekuwa juu ambaye huenda alikuinspire wewe ucheze ngumi, kageuka kuwa punch bag, watu wanapiga kinoma, yani amekuwa, yani sasa hivi sasa anapigana kama novice.
Ndio.
Wewe kwako inatengeneza picha gani au unaichukuliaje?
Inategemea, yani inategemea wakati wake umefika, kwa sababu ngumi sisi tunacheza zina muda.
Okay.
Kwa sababu tumchukulie mfano labda Dullah Mbabe wa zamani tofauti na wa saizi, au Francis Cheka wa zamani tofauti na saizi. Atapigwa tu, atakutana na damu changa atapigwa. Kwa hiyo atapigwa kutokana na mazingira aliyokuwepo, kama umri umeenda au labda uzembe wake kutofanya mazoezi. Kama atapigwa kwa sababu afanye mazoezi, itaniuma kwa sababu mimi role model wangu. Nitatamani hata niwe naye karibu, ni mshauri.
Hilo mshauri. Una nini ambacho ukipewa nafasi ya kuwashauri mabondia ambao adhi ulivyosema ngumi zina muda wake, muda wao wa ngumi umeisha, hawakujiwekeza kufanya vitu vingine, wameendelea kuforce kubaki kwenye hizo ngumi, matokeo yake wanadhalilisha mchezo.
Ndio. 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 Yeah.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri hao utawashauri nini?
Yani mi ushauri wangu katika boxing. Sasa hivi Mwenyezi Mungu katufungulia sana katika upande wa ngumi.
Okay.
Watu wengi wanawekeza kwenye boxing.
Yes.
Ndio. Kwa kile tunachokipata katika ngumi tutumie kwenye uwekezaji mkubwa, kwa sababu ngumi hazina mwendelezo. Tutacheza boxing muda mchache, tutaziacha. Kuna madhara, matatizo katika boxing yanatufikia sasa. Imetokea tumepata matatizo, tuna nini nyuma yetu ambacho kitatuingizia kipato? Watu wengi tukishapata pesa katika boxing zile tunajisahau, tunafanya maisha mengine kwamba kesho nitapata tena. Afu unakuta kesho yako huijui, Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Hujui itakuwa vipi.
Yeah. Kwa hiyo tujiwekeze katika mabiashara, manini, vitu ambavyo endelevu vinatuingizia 100 200.
Kachelewa, unahisi umefanikiwa?
Bado sana tena sijafanikiwa.
Kimchezo hujafanikiwa bado.
Bado najitafuta.
Na hata kiuchumi hujafanikiwa bado.
Bado najitafuta.
Unahisi kwenye matamanio yako kuna Kachelewa mwingine kwenye boxing ambaye unatamani umuone zaidi ya huyu ambaye naongea naye sasa hivi?
Yaani wewe no, simaanishi kwa mtu mwingine.
Wapo. Ndio.
Wewe ni Kachelewa.
Ndio.
Wewe mwenyewe ukijipima unajiona sasa hivi niko level hii.
Yeah.
Kuna level nyingine ambayo huyu Kachelewa unatamani umuone tofauti na hii uliokuwepo sasa hivi?
Ndio.
Au ndo tumemaliza tutacheza hapa hapa tuforce hela za kula tufike muda wa mwisho tuwe tumewekeza tufanye mambo mengine?
Yeah, bado kwa sababu hakuna mtu anayefanya kitu bila dream. So kila mtu anataka kufika pale anapopataka. Mimi ndo bado nipo under.
Okay.
Kwa ndo nakuja sasa. Yaani sijisemi nimekuwa bado kwa sababu kuna watu walionzidi natamani na mimi nifike walipofika wao. Kwa hiyo kachelewa huyu anakuja mara 10 akachelewa. Kwa bado nina focus katika hii box nifike pale ninapopataka.
Bondia mzuri au bondia bora kwako wewe ni unamtafsiri ni bondia mwenye vigezo vipi au ni bondia wa aina gani?
Cha kwanza boxer lazima awe na nidhamu.
Okay.
Cha pili mfanyaji mazoezi, awe ana kila kitu, ana footwork, yani anajua kucheza na mtu pale.
Okay. Unahisi wewe ni bondia bora?
Kiasi chake.
Kwa nini kiasi chake? Nini ambacho hauna katika hivyo ulivyovitaja?
Bado najifunza zaidi.
Okay, bado unajifunza.
Najifunza, yeah.
Ni pambano gani ambalo unalitamani sana sasa hivi ulicheze? Yaani hujalicheza lakini unalitamani sana ulicheze.
Kwa bondia na
Ni bondia ambaye unamuishi, yani unaweza ukawa bwana na wish sana kucheza na fulani sasa hivi, yani hapa nilipofikia kiukweli wakinipa fulani wamenikosha.
okay. Yeah. Na bondia anaitwa Hamisi Msondo.
Hamisi?
Hamisi Msondo.
Hamisi Msondo.
Yani yupo kwenye uzito wetu, ni namba 1 sasa hivi kwenye uzito wetu.
Okay.
Yeah, kama nitapata nafasi ya kucheza naye nitaonyesha kile nilichokuwa nacho kwa sasa.
Unahisi yeye ni bora zaidi yako kuwa namba moja?
Nahisi labda kwa sio bora zaidi yangu, ila kwa usimamizi alikopo nayo ndio unamfanya anapanda, kwa sababu kila siku anapigana, ndio kila siku anapigana, kwa hiyo ndio kimefanya apande juu. Umeona, like kwa sababu yeye ana management sasa inamsupport. Unajua box league sisi ukilala kama hujacheza unashuka viwango, kwa anapanda, kwa sababu mimi nilikuwa namba 3 katika uzito wangu, sasa hivi nimeshuka.
Okay.
Umeona, kwa hiyo sijapigana muda mrefu.
Management kwako wewe, management sahihi ni management au ambao management bora kwako ni management yenye vigezo gani?
Sijawahi kukaa na management kuzungumza. Sijajua njia zao zipoje. Kwa hiyo ningekupa mzoefu wa hivyo vitu ningekuelezea.
Wewe vipaumbele vyako, mimi leo nataka niwekeze kwako.
Ndio.
Vipaumbele vyako wewe ni vipi kwangu? Kwa da, mimi niko tayari kufanya kazi na wewe, lakini hapa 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 ukiweza kuishi hapa, lete mkataba wako niuone.
Sio mzoefu wa hivyo vitu brother, naweza nikasema nikakosea.
Na of course unajua unaweza ukawa unamuona bondia fulani ni mzuri. For example, mimi binafsi nimekuwa namfuatilia sana Mwakinyo.
Yeah. Yeah.
Nje hata ya mchezo, a man is good kwenye haya masuala ya kujua anataka nini.
Ndio. Yeah, sawa.
Yaani miongoni mwa mabondia ambao wanajua wao wenyewe binafsi wanataka nini, Mwakinyo anajua anataka nini. Sasa kumekuwa kuna shida ya mabondia wajua wanataka nini.
Okay.
Sasa unajua usipojua unachokitaka utapewa chochote kinachopatikana.
Okay.
Alafu ukipewa chochote kinachopatikana utalalamika kwa sababu huenda ikawa sio kile unachokitaka.
Sawa.
So that's why nimekuuliza wewe unataka nini, ili tuje kwako, tunataka kukumanage, wewe unataka nini?
Ndio. Okay.
Alafu sisi ndo tukwambie sisi tuna hiki.
Okay. Boxer professional. Cha kwanza yani cha kwanza fight. Kama umeingia mkataba labda na management, yani anakwambia nakupa mkataba huu, nitakupa sehemu ya kulala, utakuwa na sehemu ya kulala, mavazi juu yangu, kula, labda mwisho wa mwezi nitakuwa nakupa kiasi kadhaa, si ndio? Unakaa nyumba nzuri, unakula vizuri, unavaa vizuri, na pia kila baada ya miezi miwili unaandaliwa fight au kila baada ya mwezi mmoja unaandaliwa fight ya kupigana. Sawa, na mtajua mwenyewe tu kwenye mkataba mnakatana vipi. Lakini hivyo vitu unatakiwa uwe navyo.
Ushawahi kupigishwa?
Sijawahi.
Ushawahi of course unaweza usiniambie ukweli. Ushawahi kukutana na fight ukaiona, yani upo katikati ya fight lakini ukagundua hii fight ya mchongo?
Ndio. Na yeye nishakutana nao, ndo mechi yangu ya mwisho.
Yani ilikuwaje?
Unajua sisi hatuna viongozi nyuma yetu. Unaenda kukutana na bondia.
Bondia kocha yake yupo kwenye chama cha ngumi. Umeona? Yaani unajua kabisa hii mechi nikimaliza kwa pointi napigwa hata kama ni nime score vipi. Unajua? Unaonyesha juhudi zako, nguvu zako zote, lakini mwisho wa siku inakuwa tofauti. Yaani utamaliza unaona da, hapa nimemaliza lakini mechi sishindi.
Kwa unapanda ulingoni unajua hicho kitu au unakijua ndani ya ringi?
Na ndio moyo ukiwa nje ya ulingo lazima uwe unafahamu. Kwa pale wewe akili yako inakwambia mimi naenda kushinda, naenda kucheza knockout. Unajua huyo mtu unaenda kumpangia ukashinda knockout, naye ana akili ya kucheza naye kupiga knockout. Kwa pale mnaenda kupigana. Sio kwamba unaenda kumpiga knockout. Kwa matukio yote yanatokea. Utaforce knockout, mwisho wa siku knockout inashindikana, jamaa amemaliza kwa point, either wewe umescore, huwezi kupewa. Hata ukitoa draw atapewa yeye.
Hivi unahisi viongozi wa chama cha ngumi wanazisaidia ngumi kweli kukua?
Mimi kwa upande wangu sina tuhuma juu yao, ila sijui.
Ikitokea mechi kama hii ambayo unapigishwa afu unasema ni bondia wa kiongozi wa chama cha ngumi, wewe unahisi unakuwa ndani ya nafsi yako chama unakuwa uko nacho sawa kweli?
Lazima niumie kama bondia. Lazima niumie kwa sababu unajua sisi rekodi ndo mtaji wetu.
Okay.
Sawa, kwa unavoniwekea loss pale kwenye win, unakuwa umenipotezea 100% ni
Wewe unajuaje kuwa umescore? Yaani kuwa hii nimescore, hii hawajampa, nimescore mimi wakati ulikuwa unapigana. Unajuaje kama umescore?
unajua kwa sababu wewe si ndio upo ndani pale. Kwa mchezo jinsi unavyocheza, point unavyoscore unajua. Kwa sababu mwenzako jinsi anavyopokea na majaji wenyewe unajua, sio kama alijua. Ila matukio yanakuwa yanabadilishwa.
Nini ambacho sasa hivi sasa unatamani kuambia Watanzania? Watu wengi sana wanatamani kuwekeza kwenye mchezo wa ngumi. Una nini cha kuambia watu kuwa kwa Kachelewa ni sehemu sahihi sana ya kuwekeza?
Kwa upande wangu mimi sina management kwa sasa. Na kama ikitokea mtu anataka kuwekeza kwangu mimi nipo tayari. Sawa, because sijui niseme vipi, mimi nipo tayari.
ALEX KACHELEWA yuko tayari. Unajua, let me tell you something, kuwa hawa mabondia ni watu fulani ambao huenda ukawa unawaona hivi, lakini wana kitu fulani kikubwa sana na wanahitaji sana uwekezaji ili waende. Mimi nadhani ni wakati wa kukipenda kitu chetu, kwa sababu kama tutakaa kila siku tunamsifia Mike Tyson kila siku, haitusaidii kitu sisi kumsifia Mike Tyson, ila tukimtengeneza Kachelewa akatengeneza brandi ikazungumziwa duniani, huenda itatusaidia sisi, kwa sababu huyu mwamba akipigana popote ni bendera ya Tanzania ndio inaopigana. So the best tuangalie cha kwetu. So mimi ni mzalendo na naamini na wewe ni mzalendo pia, ila kwa mwamba ni sehemu sahihi sana, ila sio huu peke yake tu. If you see kuna bondia yuko vizuri kwenye biashara yako, ana match kwa matangazo na vitu vingine, hawa wana wanapatikana sana, alafu stori zao ni nyepesi sana kuzungumzika. So bye bye.